Mtangazaji wa runinga ya KTN Marehemu Ahmed Darwesh alizikwa alasiri ya leo katika makaburi ya Kikowani. Jamaa na marafiki wakiwemo viongozi walifika kumpa buriani mwendazake ambaye alifahamika vyema kwa utangazaji wa habari. Kulikuwa na huzuni mkubwa katika hafla hiyo.
Baada ya mwili wa marehemu Ahmed Darwesh kufikishwa jijini Mombasa mwendo wa saa 5 asubuhi, msafara ulifuata kupita kati ya jiji la Mombasa hadi mtaa wa Mtopanga Kisauni, ambako jamaa na marafiki walisubiri kwa huzuni. Huzuni tanda kote jijini Mombasa wakati wa kuwasili kwa mwili wa marehemu, wengi wakimsubiri njiani.
Ahmed Darwesh alikuwa rafiki yetu, alikuwa ndugu yetu wa karibu, alikuwa mshauri wa karibu.
He was my support, my rock, my everything. Na ndio kuna ile ya kusema na mwingine hatuwezi kusema, lakini ni pigo katika sekta ya wanahabari. Ahmed Darwesh kama mwandishi, kama msomaji wa habari, kama mwalimu, maana sisi wengine pia aliweza kutufunza lugha ya Kiswahili kwa kile kiwango ambacho tumefika sasa. Kama mzazi, kama ndugu, Ahmed alikuwa mtu wa imani, mtu mchangamfu, mtu ambaye maisha ya watu wengine kwake yalikuwa bora zaidi kuliko yake, mtu wa kujitolea.
Mwendo wa saa 9 mchana wakafika katika msikiti wa Memon ili kufanya ibada maalum ya kumwombea marehemu Ahmed Darwesh. Ni kutoka hapo ambapo moja kwa moja msafara ulielekea katika maziara ya Kikowani ambako marehemu alizikwa. Jamaa na marafiki bila shaka wamehuzunika kwa kifo hicho ambacho ni pigo kubwa kwa wanahabari nchini Kenya na hasa katika meza ya KTN leo.
We can only do more in terms of what we have been doing, because he leaves a heavy burden on our shoulders to try and emulate the path that he set out for us, to try and do all the things that Darwesh endeavored to do, because he was, as I said, a diligent employee. He's someone who wanted things to work the right way.
Tunaelewa msiba huu ni msiba wetu sote. Darwesh alikuwa kielelezo chema kwetu. Darwesh amewafunza wengi, wengine ambao tutasema wameshindwa kuja, lakini amewafunza na mpaka leo wanasema kwamba hawawezi kupata nafasi ambayo wamepewa KTN kupitia Darwesh. Kwa hiyo ni kielelezo chema na atasalia mioyoni mwetu, na kile ambacho ametuachia pale Standard Group, KTN, familia nzima yani ya KTN News, ni mambo ambayo nitasema yanahitaji tuyachukue, tuyaendelee nayo na iwe ndio kama tamaduni ya KTN, na inshallah katika siku zijazo tuendelee kusonga vyema zaidi, maanake ilikuwa ndoto yake kwamba KTN News familia nzima ilikuwa isonge mbele, na kwa pamoja umoja tulionao utabakia vile vile.
Mola aipe nguvu familia yake wakati huu mgumu.